Kuishi na mke ni zaidi ya kurusha ndege ya kivita huyu. Ndio maana Suleiman anasema ni heri nyumba ya matanga, maana matanga huwa yanaisha. Mke hey, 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 hey. Unaweza ukalilia bafuni, mwanamume mrefu kama huyu anaweza akalia bafuni. Akitoka huko vipi? Anasema sabuni imeingia machoni, kumbe mke una wewe. Mtu mmoja alisema tunawapongeza nyewe wenye wake mpaka leo hii, sio mchezo ujue. Nikamwambia sasa we nenda fanya hivyo afu nenda kazini, utaona atazungumza mwenyewe. Akafanya hivyo asu. Alipopiga hatua ya kwanza, ya pili, mwanamke akaamka kitandani. Sasa mume wangu vipi, umechanganyikiwa? Mwanaume akasema unanichanganya, unanivuruga. Mwanamke mwenyewe akaanza kulia, mume wangu anakuwa kichaa. Eh, eh, anakuwa kichaa. Akabusiana am am am, wakaenda kule theater wakapiga mbili, jamaa akaenda choo mwepesi, hamna ugomvi, hamna nini. Hivi wapigwa theater kule, alipigwa chapchapu ya hasira theater kule, wewe ugomvi ukaishia hapo. Jamaa akaja kunipa 200,000, mzee chukua 200,000, wewe kaenda kupiga supu ujue. Sasa hapa bongo tu, maisha awe mwanamke nani, bongo tu. Mungu ametupa akili. Unapozaliwa Mungu anawekeza mambo manne, sitaki kuyasema leo. Kuendesha gari tunatakiwa ukasomee miezi 2, mwezi mmoja. Kuendesha mtu aliyetoka kwao, mtu hujazaliwa nayo, kumwendesha huyo wewe. Mtoto wa mama mkwe amemkataa kwao, we ana maswali utafikiri mgambo, umetoka wapi, umelala wapi? Yaani mtu ahisi tu saa zote. Hata kama mtu anapita nje mko ndani, anakuuliza anapita nje nani, umjibu wote mko ndani, mwambie kibaka huyo, asema ah. Ukimwambia we vipi, mnagombana huyu. Kiatu cheusi, anakuuliza kiatu cheusi, mwambie eh, huyo kuishi naye huyo, wakutii sheria bila shuruti, jioni mnavua nguo wote, pendo la wazimu sio mchezo wewe. Na mkumbuke wapendwa, viungo vingine haviokoki ujue, au si wapendwa? Kuna viungo vinagoma kuokoka. Hata mweke Biblia hapa, toka sogea, toka, toka, mtaitoboa tu Bible ujue. Na mambo mengine hayaeleweki ujue. Sasa ulikuwa mwemuko wa story, alafu wewe ukafikiri ni mwemuko wa kuoana. No, ndio maana unapata tabu. Ndoa ni makubaliano ya hiari, ni patano la hiari. Hakuna heshima ambayo Mungu amempa mwanadamu kama hiari. Mimi nikioa mwanamke kwa hiari, hata awe mnene vipi naye huyu, hata kumkumbatia kama mbuyu ni naye, naona raha. Siwezi kumwambia haya twende gym. Huyo sio hiari. Unataka awe mwembamba ujue, unaona? Makubaliano ya hiari, ndio maana Waswahili wanasema hiari hushinda utumwa.